Naam, karibu sasa mtazamaji katika sehemu yetu ya suala nyeti ambapo leo tunajadili uhasama katika jamii ambao huchochea vita vya kiukoo. Je, unadhani hali hiyo husababishwa na nini? Je, ni uhaba wa rasilimali au ni uchochezi wa kisiasa? Leo tunaingia katika kaunti ya Tana River ambayo imeathirika sana na vita vya kiukoo, ambapo tumeleta wageni ambao watakuwa wakitueleza ni nini haswa ambacho huwa kinafanyika katika eneo la Tana River. Lakini kwa wale ambao labda hawajui Tana River ni eneo gani ama ni kaunti inayopatikana wapi, tuanze kwa ufupi tu kuhusu historia ya Tana River. Kaunti ya Tana River inapatikana eneo la Pwani. Kaunti hiyo imepewa jina hilo linalotokana na mto Tana. Tana River yenye takriban watu 240,000 kulingana na takwimu za sensa za mwaka 2009 ina ukubwa wa kilomita 35,375 mraba. Kaunti ya Tana River ina maeneo bunge matatu: Garsen, Galole na Bura. Jamii kuu zinazopatikana kaunti hiyo ni Pokomo, Orma na Warde. Baadhi ya Wapokomo ni wakulima. Jamii za Orma na Warde kwa upande mwingine ni za kuhamahama. Kuhama huku mara nyingi husababishwa na ukame unaotokana na kukosekana kwa mvua mara kwa mara eneo hilo. Hali hii ndio hukisiwa kuwa kiini cha mizozo ya kiukoo hasa baina ya wakulima na jamii za kuhamahama kutokana na uhaba wa rasilimali, hususan maji na maeneo ya kuwalisha mifugo. Kisa kibaya zaidi kushuhudiwa eneo hilo ilikuwa mwaka 2012 ambapo takriban watu 52 waliuawa kwenye makabiliano baina ya jamii za Orma na Pokomo. Gavana wa Tana River ni Hussein Dado. Labda ni hapa ambapo nitawatambulisha wageni wangu tena iwapo unajiunga nasi kwa sasa, ambapo kando yangu ni Christine Bete Mutisia, karibu sana kutoka shirika la Sentinel.
Yes, Sentinel.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Katikati ni John Green Otunga kutoka shirika la Sentinel pia, karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Yes, asante sana.
Na mwisho kabisa ni Omar Bocha Kofonde ambaye ni mzaliwa wa eneo la Tana River na unahusika pakubwa katika kutangamanisha jamii pia kushirikiana na shirika hili.
Asante sana. Exactly, kweli. Ndio.
Labda tutaanza kwako, tueleze kama mzaliwa wa eneo la Tana River, unaweza kusema nini, kutupambia picha ya Tana River vipi kwa muktasari?
Sawa. Ndio. Tana River kwa ukweli ni eneo kubwa sana na ni sehemu kubwa ambayo watu wanalima na watu wanafuga. Kwa hivyo hii mambo huenda ikawa uhasama hii inatokana na watu ya mifugo na watu wa kulima. Na pia siasa inachangia hii kitu tukiangalia sana.
Naam.
Kwa ndani tukipima tukiangalia sana pia siasa inachangia hii kitu.
Labda utatueleza ni vipi siasa inachangia katika makabiliano haya. Tusimulie tu kisa, ni nini haswa ambacho kilifanyika wakati ulimpoteza mwanao?
Wakati mimi nilipoteza mtoto yangu, watu walikuwa salama, walilala vizuri, lakini tulipoamka tuliona tu grupu ya watu zaidi ya 300 waliingilia kijiji na kuua watu, panga, mikuki na bunduki. Na katika hali hiyo manyumba inachomwa, kuna watu special ambao wanachoma nyumba, kuna watu special ambao wanaua watu na kuna watu special ambao wanaua mifugo.
Ilikuwa ni lini?
Ni 2012 ndio.
Alafu
Sasa hii hali ilitatiza sana wananchi ya area hiyo, mpaka idadi ya wale watu ambao walikufa ni 65 na wote walichimbwa wote walizikwa kwa kaburi moja, ambapo
Na labda kijana yako ni kijana nadhani, alikuwa wapi?
yes, mtoto wangu alikuwa mji ya Riketa, mji ambayo inaitwa Riketa.
Mtoto wako alikuwa wapi wakati ali
Yeye na bwanake walikuwa pamoja na watoto wake wawili. Sasa katika hali hiyo yeye na bwanake walifumukana, mtoto na watoto yake wawili waliingia kati ya watu, wakakatwa katwa mapanga, na mtoto mmoja alipigwa bunduki sehemu ya shingo hii. Wote wawili watoto walikufa, na yeye mtoto wangu pia alikufa.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na umri wa miaka 25.
Na wanawe walikuwa?
Ndio. Na wanao walikuwa, mmoja alikuwa miaka 7 na mmoja alikuwa miaka 3. Ndio.
Na kiini cha makabiliano hayo hasa ilikuwa ni nini?
Yani makabiliano haya wananchi wenyewe wa Riketa hawajui ni nini walifanya, hawajui ni nini iliwatokezea. Waliona tu ghafla saa 12 asubuhi watu waliwaingilia na kuwapiga risasi na kuwakata mapanga na kuwapiga mikuki na kuuawa watu.
Kwa hivyo mlikuwa mmesikia fununu zozote? Kuna uvumi ambao ulikuwa umeenezwa kwamba huenda makabiliano haya yakazuka? Mlikuwa mmesikia chochote? Kulikuwa na dalili zozote?
Yani watu mara ya kwanza hakuna kitu walisikia, na wale wavamizi mahali walitoka ilikuwa ni mbali sana. Sasa watu walishtukia tu watu wanauawa, wanyama wanauawa na binadamu wanauawa, na hawakujua ni nini kiliwafanya wale watu waingie kwa hiyo kijiji iwamalize. The same ilichukua mpaka Kilelengwani village.
Watu waliingiliwa wakauawa, mpaka askari 9 ya GSU waliuawa pia, mabunduki ikaenda, maguruneti ikaenda mwaka hiyo hiyo. Ndio.
Na haswa ilikuwa tatizo ni siasa ama ilikuwa ni mzozo ambao ulikuwepo hisho ambao ulichangia katika vita hivyo?
Mzozo, hakuna vita ilikuweko pale mbele, ni watu tu walishtukia, lakini sisi tukipima tuliyesema ya kwamba hii ni siasa imechangia.
Naam.
Ndio.
Na nikikurudisha nyuma kidogo, umetueleza kulikuwa na vikundi special.
Yes. Ndio.
Nikitumia maneno yako unasema kuna wale wa kuchoma, kuna wale wa kuua, kuna wale unaposema hivyo unamaanisha nini haswa?
Ndio. Ndio. Yani katika ile group ambayo ilikuja kuvamia watu, kulikuwa na watu special wa kuchoma nyumba, na kulikuwa watu special wa kuua watu, na kulikuwa na watu special wa kuua wanyama.
Kwa hivyo walikuwa wamejigawa kwa vikundi.
Wamejigawa. Ndio.
Naam.
Ndio.
Na ni jamii fulani ama eneo ambalo lilivamiwa lilikuwa na la jamii gani?
Eneo ambayo ilivamiwa ilikuwa ni jamii ya Orma, na wale walikuja kuvamia ni jamii ya Pokomo.
Na hayo yalithibitishwa.
Yalithibitishwa kabisa, hakika. Ndio.
Na umetueleza kwamba walizikwa katika
Walizikwa katika kaburi moja.
kaburi moja.
Ndio.
Na viongozi eneo hilo walisema nini baada ya tukio hilo kushuhudiwa?
Viongozi walichukua hatua ya kusimamisha hizi vita, walitoa mawaidha, walienda mabaraza ilifanywa mingi, machiefs na wazee wote walikutanishwa ili hii mambo itatuliwe kwa njia ya usalama. Lakini baadaye watu walikuja wakapatana, viongozi watu watembeleana, sasa imepatikana usalama kwa sahi.
Naam.
Ndio.
Na labda kabla hatujawahusisha hawa ambao ni wanahusika katika kutangamanisha jamii, tueleze historia kuhusu eneo la Tana River. Jamii hizi zimekuwa zikihusiana vipi tangu miaka ya nyuma? Tangu kitambo.
Miaka nyuma jamii hizi ilikuwa majirani, wanatembeleana, wanakaa mahali moja, na hata walifikia kiwango ya kwenda Morma kwenda kwa Mpokomo kuchukua ile vitu analima, na Mpokomo kuja kwa Orma ile kitu anapata ni maziwa, ni samli ya ng'ombe. Walikuwa wakitembeleana kindugu, walikuwa wakiishi hivyo tangu zamani.
Tangu zamani. Tatizo lilianza lini?
Tatizo lilianza kutoka 2011 ndio ilianza.
Naam.
Sasa watu ikawa mzee mmoja alianza kuuawa Kilelengwani, anaitwa kwa jina ya Mzee Ali. Alikatwa kichwa. Hii mzee watu walisikitika sana, lakini hawakujua ni nani alifanya hivyo. Ilienda tu hivyo. Alafu baadaye ikaja ikakatwakatwa ng'ombe, hawakujulikana nani wamekata ng'ombe. Ikaendelea hivyo hivyo. Machiefs wanaleta baraza, wanasema hii kitu ni mbaya, wale ili group ambayo inafanya hivi si vizuri, watu wakome, serikali itachukua hatua. Imeendelea hivyo mpaka imefika extent ya kwamba mji ya Riketa ilikuja kuvamiwa ghafla bila kujua wao wenyewe. Asubuhi moja tu 2012, nafikiri kama sijakosea, tarehe 3 mwezi wa 4 asubuhi saa 12 kamili, kijiji ya Riketa ilivamiwa na watu waliuawa 65, watoto wadogo, mtoto ambaye yuko chini ya miaka 1, yule ambaye yuko miaka 5, wamama zaidi ya 35 walikufa katika hiyo vita ama hiyo makabiliano. Baadaye serikali ilikuja ikaangalia, watu walishikwa, wale suspects walifikishwa kotini, wengine walifungwa life, wengine mpaka leo hivi, mpaka saa hii mimi naongea na wewe koti naendelea.
Naam.
Ndio.
Na labda wewe, labda katika kisa cha mwaka 2012 mtoto wako alipouawa na wajukuu wako wawili, ulihisi vipi?
Yes. Hisia ilikuwa mbaya, watu wakatoroka kutoka Riketa, walikuja Dido Aride. Mpaka leo ile kijiji ya Riketa watu walihama, hakuna mtu mmoja. Ni wale watu wa kuchunga tu mifugo ndio wanakaa huko, lakini jamii wale walikuwa wakiishi kama kwao walitoroka wakaja kijiji ya Dido Aride.
Naam.
Mpaka leo wako Dido Aride. Ndio.
Na hawatamani kurudi kule tena.
No, hawatamani kurudi huko kwa sababu yale matukio yaliyotokea iliwafanya wavunjike moyo kabisa, kwa sababu haijaonekana katika Kenya kitu kama hiyo.
Na wewe mwenyewe ulifikiria kuhama wakati mmoja?
Mimi mwenyewe nilihama, watoto wale walibaki huko niliwahamisha, hata wanyama wale walikuwa Riketa mimi nimewahamisha nikawaleta Dido Aride.
Naam.
Siku hizi ni wale Morans tu ambao wanaenda na ng'ombe huko, wakati iko nyasi wanakaa muda kidogo tu, alafu watu wanatoroka, kwa sababu mtu akiona tu ile mass grave ambayo watu walizikwa hapo, huwa anakumbuka ile mind yake ina rewind ile kitu. Sasa hawana nia mzuri ya kukaa huko. Hata Governor Hussein Dado alijaribu kuambia watu hii kitu imekwisha, sisi tumeshasuluhisha, rudini huko, lakini watu walishindwa.
Wale waliona tukio hilo.
Kwa hivyo licha ya kwamba juhudi zimechukuliwa, bado watu wana wasiwasi na hofu.
Watu bado wana sense ya kwamba mimi nikirudi huko pengine hiyo kitu inaweza rudia.
Naam, labda tuingie sasa kwa John na Christine, labda mtisimulie ni kwa nini ambapo mliamua kuanzisha hii kampeni. Labda tuanze na John.
Ya, tuliamua kuanza hii mradi inaitwa Una Hakika ni swali.
Mm. Mm.
Kwa sababu vile tulienda Tana Delta mara ya kwanza, tulipata watu wengi ambao wana story kama ya Omar.
Naam.
Pande ya Orma na pande ya Pokomo pia kuna wale ambao waliathirika kiwango sawa.
Mm.
Kwa hivyo kulikuwa na zile revenge attacks, na tuliamua kuanza mradi wa Una Hakika manake tulikuja kugundua ya kwamba kando na hii mambo ingine kama pengine mambo ya rasilimali, siasa, kuna jambo lingine ambalo watu wana ignore ama wanaona halina umuhimu, ambalo ni uvumi.
Mm. Naam. Mm.
Na uvumi, vile tulivyofanya survey yetu kuuliza watu kama wanadhani uvumi uliwahi changia, 79% walisema kweli, pia sisi tunaona ya kwamba uvumi ulichangia mauaji hayo.
Mm.
Manake watu walikuwa wanatumia huo uvumi either kustua wale wengine, ama kuna uvumi zilikuwa zinatokea na zinafanyika, na zingine pia kulikuwa na uvumi za uongo ambazo zilikuwa tu zinatumika ili kuhakikisha kwamba security forces wamekuja kwa ile jamii.
Mm. Mm.
So tuliona ni muhimu tuwapatie njia na tuwafunze ya kwamba ukisikia jambo ni vizuri kwanza kuhakikisha kabla ya kuchukua hatua kwenda kuchinja mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kumekuwa na uvumi, pengine mtu mmoja ameuawa, itakapofika kijiji kingine watasema ni watu wawili watatu, na wale watasikia vibaya waamue kwenda pande nyingine ku revenge.
Mm. Mm.
So tukaona tukiwafunza kuhakikisha kila kitu kinachofanyika itakuwa muhimu.
Mm. Naam, labda Christine, kabla hujatueleza ni vipi mfumo huu unafanya kazi, Christine tueleze mlipofika katika eneo la Tana River ilikuwa ni lini kwanza?
Ndio.
Ilikuwa 2014.
Naam, na labda ni nini ambacho kiliwafanya mwende pale mwaka 2014?
Yes. Ya kwanza ni 2013 during time ya elections, mmoja wa Sentinel Project alikuwa election observer.
Mm. Mm.
After that kukuwa na vita huko Tana Delta.
Mm.
Tukafanya uchunguzi kidogo, tukagundua kwamba uvumi pia ilisababisha hii vita.
Mm.
Ndio maana tukakuja hiyo 2014.
Mm. Naam, na najua mlipofika pale mlifanya uchunguzi wenu kubaini ni nini haswa ambacho kinachochea mizozo ya kiukoo katika eneo hilo.
Yes. Yes.
Mlibaini nini? Kando na uvumi, nini kingine ambacho kinafanya jamii zizozane?
Kuna kitu ingine pia inaitwa historical injustices.
Naam.
Tunaona kwa kama hiyo alisema 2012 walikuwa na vita, lakini hakuna hatua ilichukuliwa.
Mm. Naam.
Unaona saa hiyo inaingia kwa mtu anasema kwa nini hakuna hatua inachukuliwa? So mtu anasema wacha mimi nichukue hatua mimi mwenyewe.
Mm. Naam.
Hiyo ni kitu moja. Pia kitu ingine pia ni siasa.
Mm.
Kitu ingine pia ni land.
Mm.
Land pia imeleta hii vita.